Mwanangu, nimeona ameua mtu kule mwanangu.
Umenishtua. Umeona ameua mtu?
Wamemkata kichwa. Nimeona kwa macho.
Hebu kaa kwanza tu.
Yaani nashindwa hata nikae, nashindwa hata nikwambie nini. Wamemkata kichwa mwanangu.
Yaani wamemkata kichwa mtu.
Sikioni kichwa, ila nimeona kiwiliwili tu, mtu amekufa amelala pale mwanangu. Yaani sielewi hata tunafanya nini mwanangu.
Yaani tatizo la kijiji hiki mila zimezidi sana.
Ni kweli mwanangu.
Yaani mila ndo mbaya, mila ndo mbaya. Mara aseme tutoe kafara si ya nini, mara tukatambike makaburini, mara sisi tufanye nini? Yaani kila mila.
Na ndio maana nimekuja kwako, nimeshindwa kwenda kwa yule mzee. Nimeona msaada huko kwako, sio kwa yule mzee. Tunafanyaje mwanangu? Mimi nimeona mtu kwa macho yangu.
Yaani mimi hapa cha kufanya sina, ninachoona hapa tumkabidhi tu Mungu hili jambo. Yaani tumkabidhi tu Mungu. Sima tumkabidhi tu Mungu hili jambo.
Mwanangu, hapa nimechanganyikiwa, sijui tunafanyaje.
Yaani ni jambo Yaani mama, acha kuchanganyikiwa, acha kuchanganyikiwa kwanza.
Sielewi mimi nafanya nini. Yaani sielewi Mwanangu, maana nimechanganyikiwa.
Tumkabidhi Mungu hili jambo. Tuombe, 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 tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuhitaji mwamba wa uzima Yesu Kristo utufie msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Tazama wakati na saa, Mwenyezi Mungu, mambo ya ajabu yanaendelea katika kijiji hiki, mila za ajabu zimetawala. E Yesu, katushike mkono wa kutuongoza, utuepushe na mabaya yote ya ibilisi shetani. Nikiomba na kushukuru, tukakae kwa amani. E Mwenyezi Mungu, katawali mahali hapa, nikiomba na kushukuru, amen. Mama, naomba uwe na amani.
Siwezi kuwa na amani mwanangu kwa kile nilichokiona pale.
Yaani kweli umeona, lakini mama, nenda kwa amani, uwe na amani.
Yaani